Wewe Nuracho, wewe njoo hapa.
OML.
Wewe, nikwambia njoo hapa.
Kata
Safi kaka, mbona ghafla ghafla hivi?
Si umenitumia message mimi nije au sio wewe?
Hapana, mimi mbona sijakutumia message.
Anko, mimi ndo nakutumia meseji uje.
Wewe unataka kuongea nini hapo? Eh? Na kule unataka kuongea nini hapo?
Subiri basi, mbona unamkatisha mtoto hivyo? Kuna nini?
Nimechoka baba, kila siku ananifuata chumbani,
Anakufuata chumbani kufanya nini?
ananibaka.
Kaka samahani, mimi naona tu hili jambo. Mimi ni mwanangu ndio, na huyu ni mume wangu japokuwa sio mwanae. Lakini mimi naomba hili jambo tulimalize kifamilia. Wewe ni kaka yangu.
Wewe mimi napigia simu polisi. Wewe mimi masuala ya kufanya masiara.
Eh? Kaka, nisikilize kwa makini. Yaani nilikuwa sijapaswa kukwambia wewe hichi kitu. Ila nimekwambia kwa kuwa ni kaka yangu na umekuja tu hapa kwa bahati mbaya. Sasa nisikilize. Mume wangu nampenda. Na sitaki hili swala lifike kituo cha polisi.
Kwa hiyo ni swala la kumalizana kifamilia. Kubakwa chumbani ni jambo la kifamilia. Basi malizaneni kifamilia.
Eh, na ukome kuja nyumbani kwa watu. Mimi nimemwoa dada yako, sijakuoa wewe. Sasa wewe kama unataka nani kuoa, endelea kuja kwangu kila siku.
Wewe dada sikiliza. Ujue wewe ndo unaifuga ujinga. Wewe ndo unatengeneza ya matatizo ndani kwako. Kwa sababu anayekufanyiwa hichi kitendo ndani kwako ni mwanao. Kwa maana yake wewe una afya. Mtoto anakwambia, wewe unajifanya huelewi, una mapenzi zaidi. Huyu mwanaume kesho na kesho kutwa mnaachana. Lakini huyu mwanao akipata madhara moja kwa moja itabaki madhara kwenye familia. Huyu si binti mdogo tu huyu.
Wewe. Wewe naona kuna kuelekea unavunjia heshima sasa hivi. Hebu ondoka kwanza nyumbani kwangu.
Wewe nisikilize. Wewe mimi mwenzio vyangu vikinyanyuka huwezi kuvituliza. Nyinyi ndio mnaotengeneza baadaye mashoga, mnatengeneza wasagaji. Hivyo unafikiri wewe huyu anavyofanyiwa ukatili hivi baadaye anakuwa na roho gani huyu?
Wewe sikiliza. Wewe niache kwanza, niache. Nisikilize.
Kwa hili jambo wewe unaliona unalolifanya ni sawa.
Eh, liko sawa.
Kwani nikikuchekea huyu mtoto anazidi kuharibika. Hili jambo ni sawa hili.
Eh, ni sawa.
Kaka, kaka, mlango. Kaka.
OML.
Wewe tulia wewe. Wewe ukijifanya chizi mimi mwewe mwanangu mimi nakuua kweli. Umesikia eh?
Kausha mwanangu.
Sasa mwanangu sikiliza. Twende mwenyewe kituo cha polisi chochote. Ukaripoti mwenyewe kwamba wewe ni mhalifu au mimi nikuue hapa.
Ah, nenda kituoni.
Na ukienda jela ukakaze.